Kwa hiyo katika sura ya 7 aya nambari 179, sura ya 7 inaitwa Suratul Araf. Kule Allah amesema walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni minal insi wal jinni, kwa hakika tumewaandalia moto wa Jahannam walio wengi katika majini na wanadamu. Tumeandaa moto wa Jahannam kwa ajili ya wengi kati ya majini na wanadamu. Kitakachowafanya waende motoni ni kwamba lahum qulubun, tumewapa nyoyo, la yafqahuna biha, lakini hawafahamu chochote kwa kupitia nyoyo zao. Na moyo ni kiungo muhimu adhim alichopewa mwanadamu, na kazi yake kubwa kwa kushirikiana na ubongo. Basi moyo huwa ndicho chombo chenye kufikiri mambo, kupanga na kutoa maamuzi. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amesema, ala fil jasadi mudgha, eleweni katika mwili wa mtu mumewekwa kipande kidogo cha nyama. Mudghatun ni kipande ambacho kimo chake ni kiasi cha kuweza kukaa baina ya meno ya juu na ya chini. Si kikubwa sana, lakini thamani yake ni kubwa sana na kazi yake ni kubwa sana. Kijinyama hicho kwenye mwili wa mtu kawekewa hichi kipande hiki cha nyama, idha salahat, kinapokuwa kimetengenea kizuri, salaha aljasadu kulluhu, mwili wa mwenye moyo huu wote utakuwa ni mzuri. Na hiki ndicho kinacho control kila kitu. Maamuzi yanayotoka hapo ndiyo yanayomfanya mtu mwenye moyo huu aonekane mwema, muungwana, au maamuzi yatakayotoka hapo kwenye kitu hicho ndiyo yatakayomfanya mtu mwenyewe aonekane khabithi, mbaya wa vitendo. Kwa hiyo katika mwili mna kijipande cha nyama. Idha salahat, kinapotengenea kipande hiki, salaha aljasadu kulluhu, mwili mzima wenye moyo huu utakuwa umetengenea. Mwili mzima wenye kipande hiki cha nyama utakuwa umetengenea. Wa idha fasadat, lakini kipande hiki cha nyama kikiharibika, kikiwa kibaya, fasada aljasadu kullu, unakuwa umefisidika mwili wote. Ala wa huwa alqalbu, eleweni kipande chenyewe cha moyo, kipande chenyewe cha nyama kinachoongelewa hapa ni moyo ulioko kifuani. Kwa hiyo moyo wa mtu ndio unaotupa appearance ya mtu mwenyewe, mtu kuonekana huyu ni mtu mwema muungwana, na kuonekana huyu ni mtu wa shari khabithi la amal, ni kwamba hayo yanatoka moyoni mwake. Kwa hiyo tumewaandalia watu ambao ni wabaya wengi katika majini na wanadamu, maana majini na wanadamu ndio viumbe wawili watahiniwa, kama alivyowaita mwenyewe Allah athaqalaini, ndio ambao wamepewa taklifu za kisheria na majukumu ya kutekeleza hapa duniani, ndio ambao unapimwa utendaji wao, watafanya vyema au vibaya, na ndio waliokabiliwa na hisabu na malipo siku hiyo ya Kiyama. Na matokeo ya hisabu na malipo ni kwamba wao ndio walioandaliwa pepo na moto, majini na wanadamu. Walaqad dhara'na likathirin min aljinni wal insi walaqad dhara'na jahannama kathiran min aljinni wal insi, tumeshaandaa kwa ajili ya kuweka kwenye moto wa Jahannam wengi kati ya majini na wanadamu. Au moto wa Jahannam tumeuandalia wengi kati ya majini na wanadamu. Nini kitakachofanya wapelekwe motoni? Lahum qulubun la yafqahuna biha, tumewaandaa vyema kiumbile, tukawawekea vitu adhimu sana vya thamani sana, nyoyo wazitumie, lakini kwa nyoyo hizi wao hawakufahamu chochote.
Wamekuja hapa wakala, wakanywa, wakastarehe mpaka muda umeisha. Wameona hapa ni mahala pa kustarehe. Walijisikia wao wako huru kuamua wanachotaka wenyewe. Kwa hiyo wakaishi hivyo hivyo mpaka muda umemalizika. Nyoyo zao hazikuelewa chochote katika mambo ambayo wao walipaswa waelewe hapa. Na baada ya kuelewa, basi kuelewa kwao kuonekane athari yake, wafanye itakiwavyo. Hawakufahamu kitu, wamekuja hivyo hivyo, wameondoka hivyo hivyo. Walahum a'yunun, na viumbe hawa wa namna mbili, majini na wanadamu, tumewapa macho. Kuna alama nyingi za kimaumbile mbinguni na ardhini, hizo wangeangalia wangejua kuwa ulimwengu una mwenyewe, na wangemfahamu yukoje na wana uhusiano gani wao na yeye. Lakini kwa macho yao la yubsiruna biha, hawakuwa wakiyatumia kuonea, hawakuona zile alama ambazo wengine waliziona zikawafahamisha mambo. Kwa hiyo hawa wataishia motoni kwa sababu tumewapa macho, lakini la yubsiruna biha, hawakuonea macho yao. Walahum adhanun, na hawa tuliwapa masikio, la yasmauna biha, pia na masikio yao hayakuwa na faida. Mengi yalisemwa, walifahamishwa sana, lakini kwa kupitia masikio yao hawakupata faida yoyote, hawakusikia kitu kwa masikio waliopewa. Ulaika kal an'am bal hum adallu ulaika humul ghafilun. Hawa wao ni kama wanyama wengine tu, lakini wao hawa wamekosea au wamepotea zaidi. Maana wanyama pale walipowekwa ndipo wanapostahiki wawe, ndivyo walivyoandaliwa vile, hawajakosea. Lakini hawa sivyo vile walivyoandaliwa, na lengo la kuwekwa kwao hapa halikufikiwa. Kwa hiyo hawa wao wanadamu hawa na majini hawa wameharibika zaidi, bora wale wanyama wana thamani kuliko wao. Hum adallu, hawa wanadamu na majini watakaokuwa wameondoka duniani vibaya, wao wamepotea zaidi hata kuliko wale wanyama. Wanyama pia wamekuwa na thamani kuliko wanadamu wanaoondoka makafiri. Ulaika humul ghafilun, hawa wameghafilika mno, wameghafilika kujua lengo la kuumbwa kwao, na wameghafilika kujua majukumu yao waliopangiwa, mambo ambayo walitakiwa watekeleze, na wameandaliwa wakawekwa duniani kwa ajili ya kutekeleza mambo. Wao wameitwa makhalifa, wameandaliwa ili waabudu, hawakuabudu, hawakufanya kitu. Kwa hiyo maamuzi yatakuwa ni kama yalivyopangwa awali. Watakaofanya vibaya nitawaadhibu, watakaofanya sawa nitawalipa ujira wao na nitawatunza mahala pema.